Kamati hii ambayo naiunda hapa sasa hivi, ndio silazi damu, mimi namaliza kazi kabisa yani. Maana sitaki na mimi kuwa kero. Kamati nitakayoiunda leo itaungana na mtendaji wangu wa kata na mtendaji wangu wa kijiji. Kuanzia Jumanne nitatoa vitabu, tutazunguka kwa kila mtu kuomba tuchangie mafuta ya mitambo ile ya barabara itakayokuja. Kwa sababu nikisema niombe bajeti ya mafuta kwenye vikao vya baraza ni lazima tusubiri miezi 6 mingine. Sasa mimi niko tayari kuleta mitambo, na nyinyi mnikubalie kamati hii nitakayounda itazunguka, mwenye shilingi 10,000, mwenye shilingi 5,000, tuchange. Na hela ile msimpe mtu, hela ile mnakwenda sheli, mnamwambia dada wa sheli weka mafuta kwenye greda, greda nenda kule juu tukafanye kazi. Tumeelewana wananchi? Hii ndio serikali ya awamu ya 5, ni papo kwa papo.
Moja kati ya mambo ambayo yameletwa ni hitaji la kukarabati barabara hii inayoanzia pale kwenye halmashauri yetu ya Arusha inakuja moja kwa moja mpaka huko Olgilai.
Ndio.
Na ukiangalia kwa watu ambao leo wamepita barabara hii utaweza kuona ni kweli tuna changamoto, na barabara zetu nyingi ndio za aina hii. Na sisi kama serikali tulichokifanya leo, nimeunda kamati ya wananchi wao wenyewe ambao kwa kushirikiana na mimi tutahakikisha tunapambana barabara hii kuanzia wiki ijayo mara baada ya kumaliza sikukuu za Pasaka, basi tulete mitambo yetu. Kwa hiyo tunaamini kwa hiki tulichokifanya leo, na nimeongoza pia harambee ndogo, tumepata zaidi ya shilingi 300,000 ambazo hizo ni kama kianzio cha kuanza kurekebisha barabara yetu.
Na
Mimi ni mkuu wa wilaya ambaye sibebi changamoto nikaenda nayo ofisini.
ndio.
Changamoto ikija tunaimaliza hapo hapo kama tulivyomaliza hii nyingine.
Na barabara tutarekebisha kwa design gani? Kwa mfumo upi?
Kwanza tutazungumza na watu wa TARURA ambao watatupa vile vipimo vyao ni mita 8 huku na huku.
Ndio. Ndio.
Na tunaamini katika kutengeneza barabara hii tutakachofanya kwanza ni graving, ni leveling, alafu tutaweka molam ambayo tuna uhakika itasaidia kuimarisha barabara hii.
Mm.
Kwa hiyo tutafanya hiyo hatua ya kwanza, alafu hatua ya pili ni kuiweka moram na kushindilia, lakini nayo itategemea sasa na hali yetu ya hewa. Unajua barabara nyingi za upande wa huku nyingi zinategemea hali ya hewa. Mvua ikinyesha hata kile ulichokifanya kinaondolewa na mvua.
Mm.
Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuangalia wakati mwafaka. Na tunasema tukikazana mara baada ya Pasaka tukianza kuijenga tuna uhakika tutakwenda nayo vizuri.
Na tukiangalia jiografia ya kijiji hiki wanasema kwamba bomba ziko juu sana. Je, hatuwezi tukawa tumetengeneza barabara alafu tukapata hasara nyingine ya miundombinu ya maji?
Kazi ya mabomba kuwa juu ndio kazi yetu sisi serikali. Kama bomba liko juu unalichimbia chini, biashara imeisha. Wai bomba liwe juu iwe kero?
Mm.
Wai bomba liwe juu iwe ndio sababu ya kutokurekebisha barabara? Moja kati ya mambo ambayo sisi wakuu wa wilaya na viongozi wa serikali ni kukabiliana na changamoto. Bomba iko juu, mimi maelekezo yangu tunachimba chini, biashara imeisha kaka.
Mm.